Ya wengine wetu kupata virusi.
Na Wizara ya Ardhi imezindua mpango wa kuweka rekodi za ardhi kidijitali ili kupunguza mzozo wa ardhi na visa vya hati miliki gushi, miongoni mwa changamoto nyingine zinazokabili wizara hiyo. Akizindua mwongozo wa mfumo huo, waziri katika wizara hiyo ambaye ni Farida Karoney alielezea imani yake kuhusu mfumo huo, akisema utapunguza uozo katika sekta ya ardhi na vilevile kuimarisha imani ya wawekezaji hapa nchini.
Thank you. Yeah, the other one. Okay. There we go. Thank you.
Yes, so please sit just will be signing the.
But one of the things we should actually think very close, what about the joint
Hapo awali kulikuwa na shida nyingi za double allocation. Kisa ni nini? Manual records. Unajua map lazima uende uchukue physical map. Lakini hiyo system umesikia nikisema ya dijitali, map zetu zote tumeweka kwa mtandao. Afisa wa serikali akitaka kuallocate shamba, itambidi aangalie kadasta, aangalie map kama hii shamba imekuwa allocated before ama hapana. Na kama imekuwa allocated, system yenyewe haitakuruhusu kuallocate tena. So hiyo ni njia moja ya kupunguza double allocation. Njia nyingine ya kupunguza double allocation ni kucollaborate na all the players. Sisi wenyewe National Land Commission, unajua manager wa public lands Kenya sasa ni National Land Commission. So lazima tushirikiane na wao ili kusudi register yao ya public lands iambatane na yetu ya public lands. Ndio ikiwa shamba kama imeallocatiwa huwezi kuallocate tena. But the ultimate solution to all the problems in the sector is to digitalize, which is why we have put all our efforts in digitalizing the sector.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya amepinga vikali madai ya mbunge wa Malava.